Mtazamaji wa Faida Online TV. Sasa nchi iko bize kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wake wote wanashiriki kwenye zoezi la kujiandikisha kwenye orodha ya wapiga kura. Mpaka tunazungumza nawe siku hii ya leo ni siku ya tarehe 18 ya mwezi wa 10 2024, kwa maana kwamba zimebaki siku mbili pekee kuweza kutamatisha zoezi hili ambalo linaenda kutamatishwa siku ya tarehe 20 ya mwezi huu wa 10 2024. Na ikumbuke kwamba zoezi limeanza siku ya tarehe 11. Lakini siku hii ya leo tumeona aliyewahi kuwa mbunge wa jimbo la Mtwara mjini Mzee Hasnain Murji ambaye sasa hivi ni mdau wa maendeleo katika mkoa huu amekwenda kujiandikisha katika siku hii ya leo katika viwanja vya shule ya msingi Kambarage ambavyo vipo karibu kabisa na nyumbani kwake kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba anapata tiketi ya kwenda kuchagua yule mtu ambaye anamhitaji. Lakini hakwenda peke yake, alikuwa amesindikizwa na mjumbe wa halmashauri kuu CCM mkoa wa Mtwara ndugu Mood Rey, naye pia alikuwa naye kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba anamuunga mkono ama anamsindikiza mzee huyu kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba anakwenda kujiandikisha. Lakini baada ya hapo baadaye sasa jambo likageuka. Mheshimiwa Murji naye sasa akamsindikiza Bwana Mood Rey kwa ajili ya kwenda kuhakikisha kwamba anaenda kushiriki naye zoezi hili katika eneo la mtaa wake kwenye maeneo ya Nandope, na amefika na kushiriki zoezi hilo kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba naye anapata tiketi ya kwenda kuwachagua viongozi ambao yeye anawahitaji, akiamini kwamba watakuja kumtendea vema katika kipindi cha miaka hiyo ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanahudumu katika kipindi hicho. Faida Online TV hatukuwa nyuma, tumeongozana nao kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba tunashiriki moja kwa moja zoezi hilo na kushuhudia yale ambayo yametokea, na mwisho tumekuandalia taarifa ifuatayo. Naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu bila kusahau kushare ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Baki nasi.
Kwa jina naitwa Hasnain Mohamed Murji. Mimi ni mkazi wa Shangani West, maeneo ya Kambarage. Leo nimekuja kutimiza wajibu wangu wa kuja kujiandikisha. Nimekuja kujiandikisha, namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimeshajiandikisha, lakini nishukuru kwamba utaratibu mzima wa kujiandikisha uko vizuri sana. Kwa hiyo mimi nimetimiza wajibu wangu na nina uzoefu mkubwa. Mimi nimeshakuwa mbunge kwa miaka 15, lakini ubunge wangu wa miaka 15 ndani ya mkoa wa Mtwara kwa wilaya tatu. Nimekuwa mbunge wa Tandahimba kwa maana ya jimbo la Mitema, nimekuwa mbunge wa Newala kwa maana ya jimbo la Newala mjini, na nilikuwa mbunge wa Mtwara mjini. Kwa hiyo nina uzoefu mkubwa na nimehudumu katika mkoa huu kwa nafasi hizo tatu, na sasa mimi ni mzee mstaafu. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi kwa uzoefu niliokuwa nao huu kwamba niwaombe wananchi wajitokeze kwa wingi ili waje watimize wajibu wao. Na mimi kwa sababu ni kada wa Chama cha Mapinduzi, ninahamasisha na ninawasihi wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, lakini si wanachama tu wa Chama cha Mapinduzi, na wananchi kwa ujumla wote wajitokeze kwa wingi ili waje wajiandikishe. Lakini pia nitoe shukrani za dhati kwamba katika kuja kujiandikisha nimekutana na mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM wa mkoa. Anafanya kazi kubwa sana ya kuhamasisha nyumba hadi nyumba kwa ajili ya kwenda kujiandikisha. Na hata mimi alinifuata akaniambia lazima twende tukajiandikishe, na nimeridhika sana na akanisindikiza kuja kujiandikisha. Huyu ni kiongozi wangu, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM mkoa, anaitwa Mood Rey. Lakini na mimi pia nikamhamasisha pia na yeye akaenda kujiandikisha katika eneo lake la Nandope. Mimi amenisindikiza kwenda kujiandikisha Kambarage, ndio eneo langu ninaloishi. Lakini na mimi nimemsindikiza kiongozi wangu mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM mkoa Nandope na kuhakikisha najiandikisha.
Kwa jina naitwa Mohamed Abdallah Mohamed almaarufu Mood Rey, ni mjumbe wa halmashauri kuu CCM mkoa wa Mtwara. Leo nimekuja kujiandikisha kwenye daftari katika maeneo yetu ya FFU Nandope kwa ajili kupata nafasi ya kuchagua viongozi wa serikali za mitaa kama ambavyo viongozi wetu wa kimkoa na wa kitaifa wanahamasisha kuja kujiandikisha. Lakini pia nachukua nafasi ya pekee ya kushukuru, tumefatana na mbunge mstaafu Mheshimiwa mzee wangu baba yangu Mzee Hasnain Murji, naye pia nilimsindikiza maeneo ya Shangani nyumbani kwake kwa ajili naye pia kujiandikisha. Lengo kubwa ya kuwa pamoja ni kuhamasisha wananchi wa Mtwara kuja kujiandikisha katika daftari hili ambalo ni muhimu. Haki zako za msingi ili uweze kuchagua kiongozi lazima kwanza ujiandikishe. Kwa Kwa hiyo tumeambatana pamoja ni kushawishi wakazi wa Mtwara na Tanzania kiujumla kuja kufanya tendo hili muhimu, kupata viongozi bora ambao tunawahitaji, lakini pia kama chama chetu cha CCM kinavyosema kwamba unapokuwa umejiandikisha utakuwa umepata nafasi bora ya kuchagua kiongozi mzuri. Hasa viongozi wetu wa CCM tunapenda sana tupate viongozi wetu bora wa kutoka chama cha CCM, na tuna imani tukianza kutengeneza serikali ambaye ni ya viongozi ambao wanatokana na CCM, basi tutapata dhamana ya kutengeneza serikali inayotokana na chama chetu. Kwa hiyo hilo ndio lilikuwa lengo letu kubwa sana, na tutambue wananchi kwamba tumebakiwa na siku mbili kumaliza kujiandikisha. Baada ya hapo tutasubiri tena mpaka tarehe 27 ya mwezi wa 11, siku ya kuchagua viongozi ambao tunawahitaji. Zoezi ni dogo sana. Umezidi kutumia dakika nyingi, haizidi dakika mbili. Unakuja unauliza maswali mawili, unaitwa nani, unakaa mtaa gani, basi umeshamaliza na unapiga saini pale kwa kujihakikishia kama kweli ulikuja kujiandikisha. Kwa hiyo zoezi ambalo linachukua dakika chache sana. Kwa shime shime wananchi wa Mtwara waje kujiandikisha.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, ushiriki wa wazee hawa maarufu katika mkoa huu wa Mtwara katika zoezi hili la kujiandikisha kwenye orodha ya wapiga kura, ni wazi kwamba wanahamasisha wananchi wengine wa Mtwara kushiriki zoezi hili kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanakwenda kuwachagua viongozi ambao ni waadilifu na wataenda kuwatendea yale ambayo wao wanayahitaji. Kumbuka kwamba tiketi ya kushiriki uchaguzi huu wa serikali za mitaa ni kujiandikisha kwenye orodha ya wapiga kura, ambapo inaenda kutamatishwa kesho kutwa tu hapo tarehe 20 ya mwezi huu wa 10 2024. Kisha tutasubiri siku ya tarehe 27 mwezi wa 11 2024 kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba tunawachagua wale viongozi ambao tunawataka. Mpaka kufikia hapo tumefikia tamati. Naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbusha kusubscribe, kulike, kucomment na kushare YouTube channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Nyuma ya kamera kuna Habiba Mpimbita. Asante na kwaheri.